Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na picha fulani hivi makini sana za Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU jana kwenye 10 anniversary ya kwake Shilole Shishifudi ambako waliweza kuwasili pale na kiukweli vibe lilikuwa la kutosha baada ya kuingia Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU na watu walifurahia kweli kweli uwepo wao. Sasa hapa naona comment za watu ni nyingi kweli kweli. Watu wanamwambia kwamba Shilole, ulisema kwamba mtu atakayevaa nguo nyekundu utampiga. Vipi ZUCHU, mbona amevaa nyekundu na haujamfanya kitu? Watu wanasema kwamba eti Shilole alisema kwamba kodi ni black and white, ole wake mtu avae nyekundu. Sasa ZUCHU kavaa ole wake. Yakasema pia kwamba zombie, kwa sababu kwamba hivi ZUCHU hakusoma dressing code ama? Yakasema pia kwamba chekini kikojoleo cha ZUCHU. Kwa sababu kwamba my leader walikuwa na maisha my leader. Shamira Mshangama katika 1 na 2, I love you so much. Kwa sababu kwamba D na Zu, mko wapi jamani, nije chap kama jeti. Kwa sababu kwamba I love you Simba, zingatia kiatu. Kwa sababu kwamba gauni la mkurugenzi. Yakasema pia kwamba huyu Zuhura hana damu ya nguo kabisa, kadumaa sana. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba I see you brother. Kwa sababu kwamba haya tusubiri sasa vijana wakate makoti mikono na wao. Pia sasa kwamba ila Simba anavaa jamani. Kwa sababu kwamba Simba Rama Simba, Shamira Shamira umewaka sana mama. Big Lion Simba kanenepa anakuwa vizuri. Kwa sababu kwamba sasa inakuwaje mzee mwenzangu Baba Levo alikuja au aliishia chooni? Sasa pia kwamba hivi nani ali mshauri Shilole avae hilo gauni, mbona kawa kama kiroba? Huyu akasema pia kwamba ila ZUCHU Shishi ni JLO wa Tanzania. Anasema kwamba anaolewa kila mwaka ila hongera zake. Akasema pia kwamba sijawahi comment popote toka ZUCHU awe na Diamond Platnumz, lakini kwa hizi anasema kwamba amependeza sana. Dada Shishi, ulisema atakayevaa nguo nyekundu utampiga hapo hapo kwa bosi wako. Kwamba utampiga hapo hapo kwa bosi wako ZUCHU, kolabo unayo hauna? Mwezi wa 3. Anasema kwamba ulipendeza mno na mume umeweza, ndoa tunayo na hongera. Hongera sana Shilole. Anasema hii dunia ina wenyewe hakika, usijiapize kwa chochote. Watu wanamwambia Shilole. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba shoga leo ulivovaa utasema unaenda kuchota maji mtoni ZUCHU. Huyu akaja akasema kwamba I was looking for this comment and then boom. Kwa sababu kwamba dada nipo klasi jamani wi. Yakasema kwamba yani sijui nani huwa anamvalishaga huyu msanii. Yani kweli jamani kavaaje hivyo, shughuli ni kubwa. Yakasema pia kwamba kaone kabaya fiu kaZuchu. Kwa sababu kwamba kabaya kama wewe, acha roho mbaya wewe. Kwa sababu kwamba wewe ni mzuri umepata nini? Nyo roho mbaya tu. Yakasema pia kwamba toa UTI yako hapa. Kwa sababu kwamba wewe tena Mungu nisamee kwa kweli. Kwa sababu kwamba hivi nyie machawa wa ZUCHU kubarini kwamba kuberiki muda stream indimbo. Huyu sijaandika kabila gani jamani. Sasa kwamba yani sijui bwana kavaa kwamba yani sijui kavaa huyo baby wa sijui kavaaje huyo baby wa Simba. Kwa sababu kwamba hana style, hana stylish. Anasema kwamba anajivalishaga tu mwenyewe makoroko chokochokoto. Yaza kwamba ZUCHU bwana napenda sana, nampenda sana lakini nina sijui nani huwa anamvalisha. Anasema kwamba asiendelee kabisa. Kwa nini leo hajaendana na kodi? Kwa sababu kwamba yani kama mganga wa kienyeji vile. Kwa sababu kwamba itakuwa mke mwenzie yule anayemvalishaga Diamond. Kwa sababu kwamba amependeza sana but hajaendana na shughuli. Kwa sababu kwamba itakuwa ni Noel. Kwa sababu kwamba haoni hata wadada wenzie walivyovaa leo jamani. Kwa sababu kwamba Shilole kasema kodi ni nyeupe na nyeusi, ila ZUCHU vipi? Kwa sababu kwamba ndo msikose cha kukomenti, atakuwa hakusoma maelezo. Kwa sababu kwamba kwenye sherehe za kwamba kwenye sherehe na kwamba kwenye sherehe na overall tena jekundu. Huyu akaja akasema pia kwamba hataki amnyamaze ndo mshasema ZUCHU on top. Sijawahi jua anayemvalishaga ZUCHU ni nani.
Anasema kwamba kachumbari gani hiyo tena ya kofia rangi nyingine, gauni rangi nyingine, eleni ndefu, eleni za nini sasa? Akasema kwamba hata kuvaa hajui kabisa, hovyo. Akasema pia kwamba powerful couple, nawapenda sana jamani. Kwa sababu kwamba kwani leo ni Valentine, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba bado hujasema na atawaendesha mno anavyotaka yeye. Anasema mtabaki mnabweka tu kama makoko. Kwa sababu kwamba kwa ZUCHU, kwani ZUCHU hajasikia Shishi alivyosema kuwa kode ni nyeupe na nyeusi na sio nyekundu jamani? Kuna watu wanajua kutaka attention kwenye matukio ya watu. Akasema kwamba imagine. Akasema pia kwamba matuku kwamba sijamaandika nini huyo. Kwa sababu kwamba hapa chada hapa chede. Sasa kwamba kuimba tu kuvaa. DIAMOND na ZUCHU hivi mlivyotoka nyumbani mlikagua nguo, maana huyu Zuhura ni aibu aisee. Sasa kwamba sasa angevaa unachotaka ungecomment nini aisee? Amevaa hivyo ili usikose cha kusema. Sasa kwamba mchafu sana jamani huyu dada. Yaani mimi hata sioni ustaa wake, lakini hata kuvaa pia hajui. Huyu akasema pia kwamba alafu unajifanya unamjua sana na unajifanya unajua sana kuvaa, lakini humfikia kwa lolote. Alafu ndio yuko na tajiri sasa na usafi wako unatamani hata upate nafasi ya kupasua kwapa lako tu mbele ya huyo Simba. Yasa kwamba ZUCHU na hiyo nyekundu sasa vipi tena? Kwa sababu kwamba best female artist ZUCHU. Kwa sababu kwamba ZUCHU star sana. Shishi anasema kwamba Shishi angemjua fundi wangu wa nguo asingejutia. Kwa sababu kwamba acheni unafiki jamani, ZUCHU kapendeza sana washamba nyie.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.